Sala ya tarawih na qiyamul layl. Tarawih ni swala ya sunna inayofanywa baada ya isha katika mwezi wa Ramadhani kwa wingi wa rakati. Qiyamul layl ni swala ya usiku baada ya kulala kabla ya alfajiri. Mtume asema, man qama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani tarawih na qiyamul layl kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Katika utukufu wa qiyamul layl ni afdalu salati ba'da alfaridha salatu layl, sala bora baada ya faradhi ni sala ya usiku. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhruju fi ramadhana layla yusalli binnasi tarawih, Mtume alienda kujumuika na watu katika tarawih usiku wa Ramadhani akiwasihi kwa Qur'an. Imam An-Nawawi asema salatu tarawih sunnatu muakkada fi Ramadhan, swala ya tarawih ni sunna ya kuthibitishwa katika Ramadhani. Ibn Qudama pia asema qiyamul layli sunnatun lilmutaqaddimina min as-sahabati wat-tabi'in, qiyamul layli ni sunna ya waumini ikiwemo masahaba na tabi'in. Kauli ya jumla, salatu layli taqarrubu al-abdi ila Allah wa takfiru dhunub, swala ya usiku inamkaribu mtumishi na Allah na inasafisha dhambi.
Maana ya saumu kwa kauli za maulama, Imam An-Nawawi asema Mwenyezi Mungu amrehemu, asaumu huwa saumu alimsaku anil akli washurbi waljimai, kujizuia kukula, kukunywa na kujamiana, yani kulala pamoja na mke wako, maa nia, pamoja na nia, fi zamani makhsusa, katika muda maalum. Ibnu Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrehemu asema kwamba haqiqatu siyami, hakika ya saumu, tarku ma harrama Allahu mina shahawati, ni kuacha matamanio aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, maa ikhlasi lillah, kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Hitimisho, saumu kwa lugha ni kujizuia, saumu kwa sheria ni kujizuia na mambo yanayobatilisha saumu kwa nia. Katika Quran ni ibada ya faradhi kwa lengo la takwa. Katika hadithi ni ibada yenye msamaha wa madhambi. Katika kauli za maulama si njaa tu, bali ni ibada kamili ya mwili na moyo.